Habari mtazamaji, ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa Jumatatu ya leo. Takwimu za jeshi la polisi nchini Tanzania zinaonyesha kuwa kati ya wasichana 10 wenye umri wa chini ya miaka 18, watatu kati yao wamefanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia ikiwemo kubakwa. Takwimu hizo zimetolewa leo jijini Dar es Salaam wakati wa mafunzo ya kukabiliana na vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa watoto uliotolewa na shirika la kutoka nchini Netherlands liitwalo Terre des Hommes kwa maafisa wakuu wa jeshi la polisi kutoka sehemu mbalimbali na mikoa mbalimbali nchini Tanzania.
Kubwa ni kuwataka wananchi wasisite kutoa taarifa na kuripoti pale makosa haya yanapotokezea, na kuona kwamba kwa kuwa sasa hivi tumekwenda mbali zaidi kwenye polisi jamii, basi watumie fursa hii kama wadau, wananchi kama wadau kushirikiana na polisi kutoa taarifa pale makosa haya yanapotokezea.
Some people may believe these are just things that are part of society. And I think that is intolerable, because these are really crimes and they cannot be condoned. And therefore, the child depends on these police forces to stop those practices. We are all parents. We all have our children, nieces and nephews who are victims of that. And therefore, it must be stopped. And the police must have the means to recognize these patterns in societies, in families, in schools, to pick up the signals together with teachers and to stop it and to treat the child really as a victim.
Tuendelee na Kurasa. Wizara ya Mambo ya Ndani nchini Tanzania imesema kuwa inaanza mikakati ya kuanzisha chuo cha kuzalisha wataalamu wa kuchunguza makosa ya jinai, yani criminal intelligence, ili kuongeza uwezo wa kiteknolojia katika hali ya kukabiliana na wahalifu kwa kasi zaidi mara tu baada ya kuanzishwa kwa kitengo maalum katika mikoa ya kipolisi nchini cha makosa ya jinai. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi nchini Tanzania Dr. Emmanuel Nchimbi wakati akizungumza na waandishi wa habari juu ya watuhumiwa 9 waliokamatwa kutokana na tukio la kumjeruhi vibaya mjumbe wa Tume ya Marekebisho ya Katiba nchini Tanzania Dr. Sengondo Mvungi.
Tulikuwa tuna kitu kanaita katika department ya upelelezi wa makosa ya jinai, tulikuwa tuna kitengo kanaitwa Criminal Intelligence, kakitengo kadogo ka uchunguzi wa kiintelijensia. Sasa tumegundua kwamba katika karne hii tunavyoendelea kukua, mbinu za uhalifu zinaongezeka. Hiki kitengo cha Criminal Intelligence kisiendelee kuwa kitengo, tukipandishe daraja kiwe division, kiongozwe na commissioner na kiwepo nchi nzima sasa, kikisaidia katika kupeleleza na kuyamaliza mambo ya namna hiyo. Sasa uamuzi huu tumeshaufanya tayari. Nadhani inawezekana kabla ya Disemba 31 tukawa tayari tuna mtu anaitwa Director wa Criminal Intelligence. Kwa hiyo tutakuwa tuna criminal investigation na tutakuwa na criminal intelligence. Kinaanza kabla ya Disemba 31 mwaka huu, na tukisha vicombine hivyo tutapata mabadiliko makubwa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Vijana wanaofanya shughuli mbalimbali katika soko la samaki la Feri jijini Dar es Salaam wamesema kuanza kwa ujenzi wa barabara ya magari yaendayo haraka kutoka eneo la Posta hadi Kivukoni imekuwa faida kwao na hakuna hasara yoyote hata kwa wauzaji wa samaki. Wakiongea na Kurasa, vijana hao wamesema kuwa kwa sasa kukosekana kwa daladala katika eneo hilo hakuleti athari kubwa, bali imeongeza fursa za ajira ndogo ndogo kwa wanaofanya kazi hizo.
Biashara kama kawaida, watu wanakuja, wanachukua biashara. Kuna watu washapata ajira kwa viguta, boda boda, pikipiki nyingine, naona bwana, hata mikokoteni, hata mbebaji wa begani na yeye anapata 200 katika, yani hapo mbona biashara fresh tu. Yani wewe ukivunjika mguu, fundi miti yule anayetengeneza mbao anapata ajira sababu anatengeneza ile miti ya hivi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo.
Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tafadhali tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa inaletwa kwenu na Tigo.